Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye YouTube channel yetu Maajabu 18 TV. Leo tupo katika mwendelezo wa kuongelea majina ambayo hayaendani. Kumbukeni kwamba bado majina yanayoendana hatujayamaliza. Kwa hiyo leo pia tunaongelea majina ambayo hayaendani. Tumepokea message nyingi, ushauri mwingi, na kila mtu anatamani jina lake tuliweze kulifafanua, lakini tunaenda hatua kwa hatua, na nafikiri majina yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajitahidi, lakini kuna vitu vingi ambavyo havitoisha leo wala kesho, kwa sababu hatujaongelea kazi, hatujaongelea biashara, hatujaongelea mavazi, hatujaongelea perfume na nguvu ya perfume. Yani unaijua nguvu ambayo ipo kwenye perfume, aidha manukato na kila manukato na aina ya watu. Kwa hiyo huko kote bado hatujaongea, lakini bado pia hatujaongea vitu vingi tu, bado vitu vingi. Kwa hiyo kadri tunavyoona kwamba leo tuongelee hiki ndicho ambacho tumeona kwa muda huo kwamba ni kizuri. Kwa hiyo ni maandalizi pia katika kuona ni namna ambavyo pia tutawafikishia ujumbe na watu wakauelewa. Kwa hiyo inahitaji muda kidogo ili tuweze kujiridhisha na kuweza kupitia, ili hata wewe ukiwa umekaa hapo uone kwamba tumekugusa, ama kama ni ndugu yako uone kweli tumemgusa. Kwa hiyo kwa kifupi tunajaribu kuona kile ambacho Mungu anatuwezesha na sisi ndio tunakiongelea. Kwa hiyo leo tupo na tunaendelea katika mwendelezo huo huo, lakini usisahau kusubscribe hapo ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu ambazo pia tunakuwa tunatoa. Lakini kwa wale pia ambao hawawezi kujua, lakini tunasema bonyeza kitufe hicho hapo chekundu. Ukishabonyeza maana yake unakuwa umejisajili. Kwa hiyo video yote ambayo tutaitoa wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Kwa hiyo leo tupo na mwendelezo wa majina ambayo hayaendani. Yaani watu wanaweza wakaforce, lakini na kuwapieni kwa jina la Mwenyezi Mungu, haiwezekani watu wakaishi kwa furaha kwa majina haya. Haiwezekani watu wakawa na amani kwa majina haya. Hayaendani, lakini ni majina ambayo pia yanaweza yakaendana na majina mengine. Kwa hiyo kumbukeni kwamba bado hatujamaliza pia majina yanayoendana. Tuliongea kwa kifupi, lakini tutaongelea tena kwamba majina gani yanaendana, lakini leo tunaongelea pia majina ambayo hayaendani, lakini kipindi kijacho tutaongelea pia majina yanayoendana. Aidha tutaanza pia kuongelea biashara, aidha kazi ambazo majina mbalimbali ambayo wanapaswa kuzifanya. Kwa hiyo leo tupo na herufi H. Herufi H bana, hawa ni watu ambao wana akili, kwa maana ya kwamba wana akili, lakini pale ambapo wanapokuwa wameeleweshwa kitu, maana yake wanakuwa ni wasikivu, lakini mwanzo wanakuwa ni wazito wa kuelewa mambo sana toka wakiwa bado wadogo, lakini wakishaelewa vitu vinakuwa havitoki. Kwa maana hiyo tunasema ni watu ambao pia wana uwezo wa kuhifadhi mambo katika vichwa vyao, lakini ni watu wenye maumivu ya vichwa kwa baadhi ya nyakati, lakini pia na changamoto za maradhi ya macho. Kwa hiyo hawa ni watu wako hivi, lakini watu wenye usingizi mwingi na ni watu ambao pia wana upendo kutoka moyoni na ni watu ambao pia wanakuwa na changamoto za maradhi, aidha maumivu ya tumbo na maumivu ya miguu na michafuko ya hapa na pale ya mwili. Kwa hiyo hawa ni herufi H. Sawa, lakini herufi H bana, wao wanapenda utulivu. Ni watu ambao wanapenda kukaa sehemu moja wametulia, aidha wanafanya mambo yao, lakini pia tunawashauri wawe ikiwezekana wafanye kazi. Tutakuja kuongea huko kipindi kijacho, kazi gani ama kazi ziwe katika mazingira gani, tutaliongelea. Lakini Hawa H ni kundi moja, lakini tutakuja tena kuongelea namna gani H ashirikiane na herufi ipi. Na nafikiri pia hicho ni kitu tutakuja kukiongelea. Lakini leo tunaongelea H kwa maana ya kwamba H hawaendani na herufi ambazo tunakuja kuzichambua. Leo tuna herufi mbili pia, kuna L na W. L na W hawa ni watu ambao na wao wana changamoto za maumivu ya kichwa, maradhi ya vichwa, lakini ni watu wenye kufikiria sana na ni watu wenye asili ya usingizi mwingi na ni watu wenye wivu kidogo na maumivu ya moyo, lakini ni watu ambao pia wana changamoto pia za michafuko ya tumbo, lakini ni watu ambao wanapenda kuona haki, yaani ni watu wanaopenda kuona haki, lakini ni watu ambao pia hawakai sehemu moja, ni watu ambao wanapenda movement, yani kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini ni watu ambao pia ni Mungu anaweza akawabariki vitu vingi sana katika hizo safari zao, ikiwa ni pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanayowafaa. Kwa hiyo leo tunazungumzia herufi H lakini na W, lakini pia na herufi L. Kwa hiyo hizi herufi L na W haziendani kabisa na herufi H. Kwa hiyo ni vyema kwa yule ambaye anayetusikiliza kuchukua tahadhari, kwa sababu tunasema ili kuepusha changamoto, na ndio maana tunaongea vitu ambavyo wanavyo. Na we msikilizaji ambaye unatutazama hapa, kwa wale ambao tumewasema, kama ni jamaa zako ama ni wewe mwenyewe unajua kwamba hawa watu wana changamoto hizi. Kwa hiyo ni namna ambavyo wako hivyo. Lakini hawa W na L ni watu ambao ni majasiri, yani hawana nidhamu za woga. Ni watu ambao ni majasiri. Kwa hiyo hawa wako kwenye kundi hilo. Kwa hiyo hizi herufi W na L haziendani kabisa na herufi H. Kwa hiyo kama ni watu ambao aidha ni ushirika, maana yake huu ushirika baadaye utakuwa ni wenye wasiwasi sana. Kwa hiyo kama ni wasiwasi, maana yake kutakuwa na hasara, kuna kuzungukana, na kwenye ndoa hivyo hivyo. Ikitokea hizi herufi zimeshirikiana aidha kwenye ndoa, maana yake kutakuwa na vitu vingi ambavyo vinaleta wasiwasi. Kama hivyo tulivyoviongelea baadhi yake, lakini pia ni hasara sana kwa sababu inaweza kapelekea watu kuumizana, na kadri watu wanaishi hawaaminiani, maisha ya wasiwasi, maana yake mambo mengi yanaweza katokea. Kwa hiyo tunawashauri hawa watu wakitafuta wenza aidha wachumba ama wake, basi wajitahidi kutafuta herufi zingine ambazo tutakuja kuzifafanua ambazo zinaendana. Kwa hiyo hii elimu tunayotoa kidogo ni kwa ajili ya kuwapa watu matumaini, na lengo ni kwamba watu wasiweze kuangamia, familia zisiingie kwenye mizozo, vizazi visiingie kwenye matatizo, ili tuweze kuishi maisha mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashauri hawa wale ambao tayari wapo kwenye ndoa, wamtangulize Mwenyezi Mungu sana, lakini hizi changamoto tunazosema kama watu wapo kwenye ndoa kwa hizi herufi, na uhakika wanajua hiki ninachokisema na ndicho kinachowatokea. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari pengine wanaona sasa hapa haiwezekani, basi tunawakaribisha njooni Maajabu 18. Sisi tupo Kinyerezi, Dar es Salaam. Ukishuka tu pale Kinyerezi, uliza Maajabu 18 ni wapi, utaletwa, aidha bodaboda atakuleta. Kwa hiyo njoo hapa ili tuweze kunusuru hizo changamoto za familia yako kwa kuwashauri nini cha kufanya. Kwa hiyo usiache kubonyeza hapo subscribe hiyo ili uwe wa kwanza kupata video yetu yoyote ambayo tutakayoitoa. Kwa leo tumezungumzia herufi H, lakini haziendani, iwe kwenye ndoa, kwenye ushirika, kwenye biashara, na herufi W L, W na herufi L, hizi haziendani. Kwa hiyo watu wenye majina yanayoanza na hizi herufi, basi chukueni hiyo Nafikiri itawasaidia kuweza kuwa na maarifa. Kwa leo tuishie hapa. Tuwatakie siku njema. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.